Tulimpa Mzee Bakhresa na makampuni ya Bakhresa hekta 10,000 ambazo ni kama ekari 25,000 ili kuwekeza katika kilimo cha miwa na hatimaye kutengeneza sukari, kwa sababu kama mnavyojua bado hatujitoshelezi kwa sukari tunayozalisha wenyewe Tanzania. Leo nimekuja kuangalia kazi yake nzuri inayofanywa kulingana na maelekezo ya serikali ya kwamba hizo ekari 25,000 azalishe sukari. Nimekuja hapa leo kushuhudia na viongozi wenzangu, na kwa kweli nampongeza sana Mzee Bakhresa kwa uendeshaji na utekelezaji mzuri wa malengo ya uzalishaji wa sukari. Wote tuliokuja hapa tumeridhika mipango yake, uwezeshaji wake na commitment yake ya kuzalisha sukari. Na ningependa kuwaomba watu wote ambao tunawapa ardhi katika nchi hii kwa ajili ya uwekezaji wafanye, hawawezi kuiga kama yeye, lakini wafanye kama walivyoomba. Mzee Bakhresa tumempa sisi serikali, hakuomba, lakini ametekeleza jambo hili kwa moyo mmoja na anazalisha miwa kama tunavyoiona. Lakini mwisho wa utekelezaji wa malengo haya tutashuhudia hapa Mzee Bakhresa anaajiri watu 8,000. Tutakuwa na uzalishaji wa sukari, lakini tutakuwa na katika process nzima ya kilimo na uzalishaji wa sukari tutakuwa na watumishi 8,000. Tuna uhakika katika watumishi 8,000 wakilipa pay as you earn, tutakuwa na kodi, tutakuwa na sesi ya halmashauri, tutakuwa na kodi ya serikali kuu, tutakuwa na ajira za mtandao tofauti. Kwa hiyo tumekuja kushuhudia utekelezaji wa kilimo hiki cha miwa kwa teknolojia ya kisasa, uzalendo kabisa, na kazi kubwa inayofanya na Mzee Bakhresa. Na ningeomba wawekezaji wote wanaokuja kupata ardhi nchi hii wasifanye utani na ardhi yetu. Tumeitunza hii ardhi, tunawapa ili wawekeze, wawekeze kweli. Tunataka kila mtu atakapoomba ardhi kwa mujibu wa maandishi yake, basi atekeleze yale yote aliyoazimia. Na leo nimekuja kutekeleza moja ya programu yetu tuliyojipangia Wizara ya Ardhi ya Land Audit. Tumeamua kufanya land audit katika maeneo yote ambayo tumewapa watu ardhi kwa ajili ya uwekezaji wa aina mbalimbali, iwe ni wa kilimo, real estate au ujenzi wa aina yoyote. Tunataka watu wote waliopewa ardhi kama hii watekeleze kwa mujibu wa malengo tuliyokubaliana na serikali. Hakuna mtu tunampa ardhi bure tu ya kuweka kama furniture au kuweka souvenir. Kila mtu aliyepewa ardhi amepewa kwa malengo. Huyu amepewa kwa malengo ya kilimo na yametimia. Lakini wako watu ambao tumewapa kwa malengo waliotuashawishi hawajatekeleza. Wale sheria itafata mkondo wao, na nilishaagiza makamishna wangu wa mikoa wote wafanye hii inayofanya mimi land audit, upekuzi huu, ili kuona watu wote ambao wamepata ardhi kama wanaitumia kwa makusudi yale na wanaifanyia nani haki hiyo ardhi kwa madhumuni yale ambayo wameombea. Wale ambao hawajatimiza masharti, wamepewa ardhi na hawajaendeleza, nataka makamishna wa mikoa wasifanye ajizi, wafate taratibu za kisheria, wanyang'anye, waanze process ya kurevokwa ya mashamba ili tuwape watu wengine wanaohitaji mashamba kwa ajili ya uendelezaji nchini. Watu wengi sana, lakini watu wengine wamehodhi, wengine wamekopea benki, hawaendelezi. Tunataka zoezi la urudishaji wa mashamba yasiyoendelezwa na watu ambao wana nia mbaya wameyachukua, lakini wanataka kutajirika kwa njia zisizofaa kulingana na mashamba hayo, serikali itachukua. Lakini kwa wale wanaotekeleza vizuri kama Mzee Bakhresa, wasiwe na mashaka, serikali itawalinda na itashirikiana nao kuhakikisha kwamba uwekezaji wao unakamilika. Hapa tumekubaliana, tutashirikiana na wenzangu mawaziri wote wanaohusika ili kuhakikisha ndoto za Mzee Bakhresa zinatimia, ndoto na mipango ya wilaya na mkoa ya kukaribisha outgrowers wengine waweze kuzalisha miwa ili waweze kushiriki na wenyewe kuuza miwa kwenye kiwanda hiki. Tutafacilitate ili kuhakikisha kwamba zoezi hilo nalo linakamilika. Tunayo ardhi iliyobaki katika eneo hili hekta 10,000 nyingine. Tutakubaliana na wenzangu ili tuone hizi hekta 10,000 tunafanya nazo nini, lakini for sure lazima na wananchi wa Bagamoyo wapate ardhi ya kulima kama outgrowers, ili angalau na wenyewe waweze kushiriki katika kudumisha na kuendeleza uchumi wa wilaya ya Bagamoyo. Kwa lugha fupi nasema Mzee Bakhresa amefanya vizuri. Nataka na wawekezaji wengine wawe serious kama Mzee Bakhresa. Nawapongeza sana taasisi za fedha ambazo zimemwezesha Mzee Bakhresa kufanya jambo hili. Napongeza sana wilaya ya Bagamoyo na uongozi wote wa mkoa wa Pwani kwa kusimamia na kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika. Nazipongeza wizara za wenzangu mali asili na kilimo kwa facilitation, na tunataka kumhakikishia mwekezaji huyu na wawekezaji wengine wakiwa na matatizo watuambie serikali. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uwekezaji wowote unafanikiwa.
Na wawekezaji wowote wanaofikiria kuwekeza Tanzania waje, tunayo ardhi ya kutosha. Kila wilaya katika nchi hii tuna ardhi ya uwekezaji, iwe ni kiwanda, kilimo, majengo, uwekezaji wa aina yoyote. Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6, ametuambia tupunguze urasimu, na ndio maana leo moja ya sababu ya kuja ni kuja kuangalia kama Mzee Bakhresa kuna jambo lolote anakwama ili tuondoe urasimu. Nafurahi kwamba taasisi zote za serikali zimefanya vema na Mzee Bakhresa amekiri mwenyewe na wataalamu wake kwamba hakuna urasimu wowote na mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo wawekezaji wote tunawahakikishia waliopo nchini na wanaokuja, endapo kuna urasimu tuonane, sisi mawaziri tuko tayari kuwasaidia endapo kuna taasisi nyingine za serikali zinafanya urasimu. Tunataka uwekezaji wa kasi bila mizengwe na kodi stahili zilipwe kwa mujibu wa sheria, sio kodi zile za kubambikiza kama Mheshimiwa Rais anavyosema, anazokataza, lakini kodi rasmi. Tunataka kodi kwenye ardhi, kodi za uzalishaji, lakini na ajira. Kwa hiyo nampongeza sana Mzee Bakhresa. Nimemwambia meneja hapa afikishie salamu Mzee Bakhresa, na sisi tutaendelea kuja kila mara ili kuhakikisha kwamba tunashirikiana naye katika hili.
Shukuru sana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kinachoonekana hapa ni kwamba tumeshazungumza, tutakutana pamoja tuweze kuona kwamba tufanye nini ili tuweze kuhakikisha wanarudisha gharama zao haraka. Kwa hiyo tumeshaona na mkakati mmojawapo ni outgrowers, upate mua wa kutosha kwa sababu mashine hizi zina uwezo mkubwa sana wa kusaga mua. Kwa hiyo utakapopata outgrowers mua wa kutosha, utakuwa unafanya kazi kwa muda mrefu, gharama zile utaweza kuzirudisha haraka. Kwa hiyo tuna mambo mawili. Ukipata outgrowers utasaidia kwa mwekezaji kupata mzigo wa kutosha kufanyia kazi yake, kwa hiyo atarudisha gharama haraka, lakini pili utajenga uchumi wa wananchi ambao watakuwa wanafanya hizo kazi wenyewe. Kwa hiyo unaona tuna huo mpango. Kwa hiyo tutakaa tuzungumze.
Kabisa naomba nichukue fursa hii kwanza kuishukuru sana serikali yetu kwa kuendelea kuwaunga mkono wawekezaji, hasa wawekezaji wetu wa ndani, na leo tumeshuhudia jitihada za serikali katika kutoa maeneo kwa wawekezaji wetu wa ndani, na tumeona kampuni ya Bakhresa Group chini ya mzee wetu Bakhresa kwa kuanzisha kampuni ya Bagamoyo Sugar Limited ambayo inalenga kuzalisha sukari kupitia uwekezaji kwenye zao letu hili la miwa. Na kampuni hii ya Bagamoyo Sugar inatarajia kuzalisha tani 40,000 kwa mwaka, na kama mnavyojua mahitaji yetu ya majumbani kwa sasa hivi tuna upungufu wa zaidi ya tani 50,000 kwa nchi nzima. Kwa hiyo tunaona kabisa wenzetu wanaenda kusaidia sana kuhakikisha mahitaji ya nchi, wazalishaji wetu wa ndani, wawekezaji wetu wa ndani wanazalisha vya kutosha ili tuweze kutumia sisi ndani na kupunguza gharama na kupunguza gharama za maisha kwa Watanzania.
Na kwa kweli ni mradi ambao mpaka sasa umechukua watu wengi sana, umeajiri watu, kuna vibarua wengi wa kutosha, na unaendelea kuajiri watu na vibarua kadri siku zinavyokwenda.
Kitu cha msingi sisi tulifocus kwanza kuhakikisha kwamba tunaanzisha kiwanda hicho, kinawezekana, lakini tuna mipango ya kuhakikisha kwamba eneo lote hili ambalo serikali imetuamini na kutupa linatumika, halitokaa. Ni swala la wakati tu. Mipango ipo na tafiti mbalimbali zinaendelea kufanyika. Katika siku za usoni eneo lote hili tuliopewa litatumika kwa kilimo na shughuli nyingine zinazohusiana na kilimo, kuhakikisha kwamba halikai bila kutumika.